Niĩ ndiũĩ kana nĩ njarie na Gĩthweri kana nĩ njarie na Gĩkũyũ. Hĩ, na nĩguo thikũ ici Gĩthweri karahũra cenga, kĩrangũtha mbaũ ta Arsenal na Man U, kĩrandeng'eria kũndeng'eria. But 'cause nataka kila mtu aweze kujua, wacha nijaribu kung'ang'ana tu nayo. But mkisikia nikisrub tu hivi, mtigathekerere, mnisinichekelee, mnielewe mimi sio Mswahili. Ile kitu yenye mimi nilikuwa nataka kuongelea ni kitu moja. Kuna live ingine mimi nimekuwa tulikuwa just tunaongea hapo, nikasikia dem kwa comment section amesema ati mimi siwezi osha mwanaume, mtu akitaka kuoshwa akaoshwe na mama yake. Wacheni nimwambie kitu. Hiyo siwezi osha mwanaume haikuange ati ni ile kuoshwa kwa uchukue mtu upeleke kwa nini, kwa bathroom ukamuoshe na maji na sabuni. Hapana. Kuoshwa na sio madem pekee wanasema hivyo, hata kuna majamaa wengine wamefika hapa. 'Cause sio kusema ati ni madem pekee wanakuanga ati disappointed, hata sisi madem wanga tuna disappoint wanaume. So sio sisi tu pekee yetu tunakuwa tumefika mwisho na ile relationship or whatever. So unapata either umeoa dem ama umeolewa na jamaa. Huyu jamaa ama huyu dem, hii relationship yenu kwenye imeanza, mnakuwa mko turo, hamna pesa, hamna anything, lakini hamkosi kitu ya kukula. Yaani mko chini kabisa, mko ile chini kabisa, hamna pesa, hamna anything. So mnakuja mnavumiliana, mnavumiliana, lakini mkiwa tu wawili, Mungu anaweza bariki mwanaume apate pesa, ama Mungu anaweza bariki mwanamke apate pesa. Sio kusema ati mwanaume ni mwenye tu anaweza pata pesa ndio aprovide. Hapana. So unapata maybe Mungu anibariki mimi nipate pesa kuliko yule mwanaume mwenye amenioa. So once nimepata zile pesa, nitakuwa na kiburi. Kitu ya kwanza nitadharau huyo mwanaume. Kitu ya pili hata wahi ongea nimsikie. Yani imekuwa ni kama mimi ndio nimekuwa mwanaume wa hiyo nyumba. Another thing, unapata maybe Mungu amebariki mwanaume. Huyu mwanaume once Mungu amembariki, anakuwa kwake hapatikani, watoto wake hasaidii, responsibility za nyumba anakuja anazipotelea, na ukifuatilia vizuri unaenda unapata hata ashaanzisha familia ingine please. So hiyo ndio kuosha kwenye unasikia watu wakisema mimi siwezi osha mtu. So ukisikia siwezi osha mtu, lakini mi kitu yenye mi naweza mwambia tu, kama umeoa dem, kama umeolewa na jamaa na mmeteseka, mmetoka from scratch na jamaa, there is no need of ukuje uanze kudisrespect huyo mtu. Na we dem ukibarikiwa upate pesa, simama na familia yako like venye mlikuwa mnasaidiana hata mkiwa chini. But relationships nyingi sana zimeisha cause unapata mmoja akibarikiwa anasahau na mwingine na familia inaisha. Ama unasikia hata jamaa ameanza kukwambia wewe you are not my type. Sasa unashindwa, ile time yenye tulikuwa tunalala chini, ile time yenye tulikuwa tunalala njaa, kwani mimi ni type ya maskini ama mimi ndio nafaa nikuwe type ya maskini? Ama dem, hata dem unaweza pata anaambia jamaa you are not my type, unashindwa yule jamaa akimuoa, kwani huyu dem hakuwa anajua huyo jamaa sio type yake, ama yule jamaa hakuwa anajua dem sio type yake? Hmm? Ukiangalia most of relationships zenye ziko, 'cause kuna single mothers na kuna single fathers. By the way, tuko wote tuko kwa mix moja. Unaweza pata it's not easy upate single father ati amekubali bibi aende abaki na mtoto, ni kwa sababu kuna kitu yenye amepitia na sio na ni another thing, huwezi pata dem ako na watoto analea peke yake ikuwe ati ameamua kujisimamisha without no reason. So kama uko kwa relationship na nyinyi ndio mnaanza saa hii, mi najua hata saa hii kuna wenye maybe wana date. Kama mna date na mtu na mko chini kabisa, shikilia huyo mtu na usiwahi muacha. Hata mkienda mfanikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe, wacha bibi yako akuage first priority kwa mambo yako yote. Wacha bwanako akuwe first priority kwa mambo yako yote. 'Cause nimesema sio lazima ati bwana abarikiwe ndio asimamie bills za home. Hata dem ukibarikiwa, wacha kuacha bwanako. Venye mlikuwa mnateseka mkipendana mkiwa wawili, just continue kuendelea na hiyo pesa mkisaidiana until siku yenye Mungu atapenda. Kitu ya pili, kama wewe ni jamaa, unajua huwezi ambia mwanaume akae na mwanamke mmoja. Wanaume obviously wameumbwa wanaume wengi, lakini na wewe kama uko ready kwenda kuweka familia ingine, please wacha familia yenye unaenda kuchukua ijue uko na familia na Huyo second wife akuja a respect your first wife, cause nyinyi wanaume ndio mnatumanga hata mtu akuja a disrespect your wife, cause venye mimi utakuja uniintroduce bibi yako ndio nitamchukua. Ama ukikuja kwangu niambie we haujawahi oa ama hujaoa, mimi nitakuchukua like a single person, either single father ama single, just single person. So nikikuja nisikie maybe uko na familia ingine na huko, hatutaelewana cause huku respect your wife, that why ukaficha. Kama ungekuwa una respect your wife, ungekuja uniambie mimi niko na bibi, niko na watoto, barabara, tuendelee na life. But once umekuja ukaniambia either bibi yako alikufa, sijui bra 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 bra, nikakuchukua, hata bibi yako akajitokelezea, sitawahi mrespect cause from the